Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya mnasaba wa Ramadhan wa kitabu chetu hiki Ithaf Ahli al-Iman bidurusi shahri Ramadhan. Jana tulisoma wakati gani imefaradhishwa funga. Kwa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaingia darsa namba 2. Tutafahamu katika darsa hii kwa kitu gani kuna thibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Ad-darsu athani, darsa ya pili, fi bayani ma yathbutu bihi dukhulu shahri Ramadhan al-mubarak, katika kubainisha kile ambacho kinathibiti kwacho kuingia kwa mwezi wa Ramadhan al-mubarak. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-ahillata mawaqita lin-nas. Kwa kuwa tunaongea alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi usifunge. Faqad awjaba Allah subhanahu, kwa hakika amewajibisha Allah subhanahu fi hadhihi al-aya, katika aya hii, ala ibadihi, juu ya waja wake, sauma shahri ramadhana kulli, kufunga mwezi wa Ramadhani wote, min awwalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Wa awwaluhu, na mwanzoni mwake, yu'rafu bi ahadi amrayn, ufahamika kwa moja kati ya mambo mawili, yani kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kunafahamika kwa moja kati ya mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, ru'yatu hilalihi, kuona mwezi wake, lima rawahu Shaykhan wa ghayruhuma, wale ambayo wamepokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim na wengineo, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytumul hilala fasumu, pindi mtakapoona mwezi fungeni, wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na pindi mtakapouona fungueni. Fa in ghumma alaykum, ikiwa patafuniko juu yenu, faqduru la, basi ukadirieni mwezi huo. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza katika mambo ambayo ya kufahamu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. وروى الإمام أحمد والنسائي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا تصوموا حتى تروا الهلال، msifunge mpaka muone mwezi, wala tuftiru hatta tarawhu, na wala msifungue mpaka muone mwezi. وروى الطبراني عن طلق بن علي رضي الله عنه إن الله hakika Allah ja'ala hadhihi al-ahilla mawaqit, amejalia miezi hii kuwa ni vitambuzi vya nyakati. Fa idha ra'aytumuhu fasumu, pindi mtakapouona basi fasumu. Wa idha ra'aytumuhu faaftiru, pindi mtakapouona fungueni. Maelezo yote hapo, maelezo yote hapo. وروى الحاكم عن ابن عمر رضي الله عنهما جعل الله الأهلة مواقيت للناس فصوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. ففي هذه الأحاديث الشريفة katika hadithi hizi tukufu تعليق وجوب صوم رمضان Hilalihi, na kufungamanisha wajib wa kufunga Ramadhan kwa kuona nini mwezi wake. Wanahyu ani sawmi biduni ru'yati alhilal, na katazo kutokana na kufunga pasi na kuonekana mwezi. Wa anna Allah jalla wa ala ja'ala al-ahillata mawaqita lin-nas, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia miezi miandamo ile kuwa ni mawaqit lin-nas. Anasema biha ya'rifuna awqata ibadatihim, kwa miezi hiyo wanafahamu nyakati ya ibada zao, wa muamalatihim, na miamala yao, kama qala ta'ala yasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza wewe kuhusu miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, sema hiyo ni vitu vya kutambulia nyakati kwa watu na kwa ajili ya kuhiji. Wa hadha min rahmatillahi biibadihi wa taysirihi lahum, jambo hili ni katika rehema za Allah kwa waja wake na kuwafanyia wepesi wao. Haithu allaqa wujuba as-siyam, kiasi kwamba amefungamanisha wajibu wa kufunga biamrin wadihin, kwa jambo lililo wazi, wa alamatin barizatin, na alama iliyodhihiri, yarawnaha bi'ayunihim, wanaiona kwa macho yao. Walaysa min sharti dhalik, na si katika sharti ya jambo hilo, an yura alhilal, an yara alhilal kullu nnas, auone mwezi kila mtu, la bal idha raahu ba'dhum, bali pindi utakapoona baadhi yao, walau kana shakhsan wahidan, atakiwa ni mtu mmoja, lazima nnasa kullahum siyam, itawalazimu watu wote kufunga. Kwa si lazima kwamba kila mmoja aone, kila la, kwamba inawezekana hawa wakaona hawajaona wakapeana taarifa. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, jaa arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, alikuja bedui kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, inni raaitu al-hilala, mimi nimeuona mwezi, yani hilala Ramadhan. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala na'am, sema ndio. Qala tashhadu anna Muhammadan rasulullah? Qala na'am. Qala ya Bilal adhin fi nnas, ewe Bilal tangaza kwa watu, an yasumu ghadan, wafunge kesho. Rawahu Abu Daud. Wa rawa aidan an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Umar, tara an-nasu al-hilal, walioneshana watu mwezi. Fa akhbartu Rasulullah, nikamwambia Mtume sallam, anni raaituhu, mimi nimeuona. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume sallam akafunga pia akawaamrisha watu kufunga. Kwa hiyo katika hadithi hii tunafahamu kwamba hata ukipata taarifa kwamba mwezi sehemu fulani umeandama, itawajibika kufanyia kazi. Al-amru thani, jambo la pili katika mambo ambayo yanathibiti kwa mambo hayo kuingia kwa mwezi wa Ramadhan, mimma yathbutu bihi dukhulu shahri Ramadhana, katika mambo ambayo uthibiti kwa mambo hayo kuingia kwa mwezi wa Ramadhan, idha lam yural hilal, pale ambapo usipoonekana mwezi, ikmalu idda Shaaban 30 yauma, kukamilisha idadi ya Shaabani 30. Qala alayhi salatu wassalam, fa in ghumma alaykum faqduru la, ikiwa patafunikwa juu yenu basi ukadirieni, kwamba ikiwa katika siku ile 29 ya mwezi wa Shaaban kumefunikwa hali ya hewa ikawa si shwari. Muttafaqun alayhi. Wa ma'na ghumma alaykum, na maana ya ghumma alaykum ay idha ghatta al-hilal, idha ghatta al-hilal shay'un, pindi utakapofunikwa mwezi na kitu.
Hala duna shay'un, hala duna ru'yatihi, hala kimezuia, hala yani kitu kimezuia, duna ru'yatihi, pasi na kuonekana, lailatu 30 min Sha'ban, usiku wa 30 mwezi wa Sha'ban, min ghaimin au qatar, kuanzia mawingu au ukungu. Faqaddiru, kadirieni, adada shahri Sha'ban ayaman tamman. Faqaddiru, kadirieni, adada shahri Sha'ban tamman, idadi ya mwezi wa Sha'ban kwa ukamilifu, bimaana mtakamilisha 30. Bi an tukmiluhu 30 yawma, kukamilisha kuwa ni siku 30. Kama yadullu dhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi alhadith al-akhar, kama vile inavyojulisha jambo hilo kauli yake Mtume sallam katika hadithi nyingine, fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda 30, ikiwa patafunikwa juu yenu basi kamilisheni idadi ya siku 30. Muttafaqun alayhi. Na mshatoa pamoja. Wa maana hadha tahrimu sawmi anasema wa maana hadha tahrimu sawmi yawm shak, na maana ya uharamu huu ni kufunga siku ya shaka. Waqad qala Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, man sama al-yawma alladhi, mwenye kufunga siku ambayo yashuku fihi, anatia shaka ndani yake, faqad asaba al-Qasim sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amemwasi Mtume sallam akifunga siku ya shaka. Kwa hiyo imekatazwa kufunga siku ya shaka pale ambapo watu wanapokuwa hawana uhakika. Falwajibu ala almuslim, basi wajibu juu ya muislam ittiba'u ma jaa anillahi wa rasulihi, kufuata kile ambacho kilichokuja kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fi siyamihi, katika kufunga kwake, wa fi ibadatihi kulliha, katika ibada zake zote. Waqad haddada Allah wa rasuluhu ma'rifata dukhuli shahri Ramadhana, na kwa hakika ameweka ukomo Allah na mtume wake kufahamu kuingia kwa mwezi wa Ramadhan bi ihda alamataini dhahiratain, kwa moja kati ya alama mbili zilizo wazi, yaarifuhuma al-ami wal mutaallim, anazijua alama hizo al-ami na mutaallim. Naam, mtu ambaye kawaida si na ilmu. Ru'yat al-hilal, kuona mwezi, au ikmali idda Sha'ban 30 yawma. Faman jaa bi shay'in, basi mwenye kuja na kitu, yaz'umu, akidai, annahu hakika yeye yajibu bihi as-sawm, yani inawajibika kwa kitu hicho kufunga, ghaira ma bayyanahu ash-shari', kinyume na kile ambacho kilichobainishwa na sheria, faqad asa Allah wa rasulahu, mtu huyo atakuwa amemwashi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kalladhi yaqulu, kama yule ambaye anasema, kwa kuelezea hapo, annahu innahu kika yake yajibu al-amalu bilhisabi al-falaki, kwa ni wajibu kufanyia kazi alhisabu al-falaki, hizi mahesabu ya kisasa haya, fi dukhuli shahri Ramadhan, katika kuingia mwezi wa Ramadhan. Anasema hadha ma anna alhisaba, pamoja na kuwa kwamba hakika ya hisab urdatun lilkhata, ni kudhihirikiwa na kukosea, sababu watu wanaweza kama wamepiga mahesabu yao ya mitambo yao, watabiri yao, alafu kumbe yale mahesabu kawa sio. Kwa katika nukta hii sisi tegemezi letu kuangalia vile ambavyo sheria ilivyotuelekeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza nini katika hilo? Anasema huwa amrun khafiyun, ndio ni jambo lenye kufichikana, la yaarifuhu kullu ahadin, alijua kila mtu. Baada ya maelezo hayo imekuja ibara gani?
هذا مع أن الحساب عرضة للخطأ وهو أمر خفي لا يعرفه كل أحد.
Ndio. Baada ya maelezo hayo kipengele kinachofuata
وفي هذا مشقة على الأمة وحرج.
Inshallah.
Yani inaonekana mpangilio kwangu na kwako ni tofautiana. Sababu kwangu imekuja kauli ya Sheikh al-Islam alafu yeye imekuja chini. Naam, tunaendelea japo kauli ya Sheikh al-Islam imewekwa kwenye taaliq chini. Wa fi hadha, na katika jambo hili, mashaqqatun ala al-ummati wa haraj, kuna uzito juu ya umma na dhiki. Waqad qala Allah ta'ala wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, na hajajalia kwenu juu yenu katika dini uzito. Falwajib ala almuslimin, basi jambo la wajib kwa Waislam al-iqtisaru ala ma sharahu Allah wa rasuluhu, kuishia katika jambo ambalo liliweka sheria Allah na mtume wake. Kama yajibu ala almuslimin al-iqtisar, kama vile ilivyo wajib juu ya Uislamu kuishia ala ma sharahu Allah, juu ya lile ambalo liliweka sheria Allah, fi ghairi sha'ni al-hilal, katika lisilo jambo la mwezi. Maana pia katika mambo mengine, maana mfuate sheria kama vile ambavyo aliweka nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wataawun ala albirri wattaqwa, na kusaidiana katika mambo mema na kumcha Allah. Wallahu waliyut tawfiq, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutawalia kuwafikisha.
قول الشيخ
Naam,
ابن تيمية.
kwenye taarikhi
نعم.
anasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inni ra'aytu an-nasa, hakika mimi nimewaona watu, fi shahri sawmihim, katika mwezi wa kufunga kwao, wa fi ghairihi aidan, na katika masiku mengine vile vile. Minhum man yusqi ila ma yaquluhu ba'd juhali ahli al-hisab, miongoni mwao yupo ambaye anayewasikiliza, man yusqi, yupo ambaye anayesikiliza ma yaquluhu, yale ambayo wanaoyasema ba'd juhali ahli al-hisab, baadhi ya wajinga katika ahli al-hisab. Min anna al-hilala yura au la yura, kwamba hakika ya mwezi unaonekana au hauonekani. Wayabni ala dhalik, na anajengea juu ya hilo, imma fi batinihi, imma ndani yake, wa imma fi batinihi wa dhahiri, imma batini na dhahir, nje na ndani. Hatta balaghani, mpaka imenifikia, anna min alqudat, hakika miongoni mwa mahakimu, man kana yaruddu shahadat aladad min aludul, yupo ambaye anayewazuia au anayewarudisha mashahidi, shahadat aladad min aludul. Man kana yaruddu, yupo ambaye anayewarudisha mashahidi wenye idadi nyingi tu katika waadilifu. Inawezekana ikaja kundi la watu, sasa tumeona mwezi, lakini yeye anadili na wale ahlul hisab. Liqauli alhasib aljahil alkadhib, kwa kauli ya huyu mtu wa mahesabu mjinga muongo, innahu yura au la yura, fayakunu mimman kadhaba bilhaq, anakuwa katika ambao wenye kuikadhibisha haki, lamma jaahu, pindi ilipo mjia, ila an qal, mpaka amesema, fa inna na'lam bil iftirar min dini alislam, hakika sisi tunafahamu kwa dharura katika dini ya Uislamu, anna al-amala fi ru'yati hilali as-sawm, hakika ya amal katika kufanyia kazi au hakika ya kufanyia kazi katika kuona mwezi wa kufunga au haji au al-idda au eda au al-ila au ila. Ila ni kule mwanaume kuwapia kutokutana na mkewe muda wa miezi 4.
نعم.
Ila kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an, walladhina yuluna, wale wanaofanya ila, yani wanaweka ukomo maalum kwa miezi 4 kwamba yeye kutokutana na mkewe.
نعم.
Tasoma inshallah kwenye fiqhi. Au ghairi dhalika min al-ahkam al-mu'allaqa bil-hilal, au ghair dhalik, au kinyume na hilo, min al-ahkami al-mu'allaqa bil-hilal, katika hukumu ambazo ni kufungamana na mwezi, bi khabari al-hasib annahu yura au la yura, La yajuz wa ifai wa nusus almustafidha ala nabii sallam bidhalika kathira, na dalili zilizokuja kwa wingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi tu. Waqad ajma'a almuslimuna alayhi, na kwa hakika wamekubaliana muslimuna juu yake, maana wanachuoni. Wala yu'rafu fihi khilafu qadimun asla, na wala haifahamiki ndani yake khilafu ya zamani kiasili, wala khilafu hadith, wala khilaf ya zama za sasa. Intaha. Kwa shekhe hapo, maana alikuwa anazungumzia wale ambao wanaotumia mambo ya mahesabu katika mitaani, wao hawaangalii dalili za sheria namna ambavyo zilivyokuja katika nukta hiyo.